Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake kulipa faini ya shilingi milioni 350 ama kwenda jela miezi 5 baada ya kutiwa hatiani kwenye makosa 12 likiwemo la kufanya maandamano. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu na taarifa zaidi.
Hukumu hiyo iliyochukua takribani saa 4 kuanzia majira saa 7 mchana hadi saa 11 jioni imetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya kusikiliza ushahidi wa mashahidi 23 baina ya utetezi na mashahidi kutoka upande wa jamhuri. Katika hukumu hiyo ambayo imeandaliwa kwa siku 5, Hakimu Simba amesema kulingana na ushahidi uliotolewa kwa upande wa jamhuri, pasi na shaka yoyote mahakama hiyo imewatia hatiani washtakiwa wote katika mashtaka 12 kati ya 13 yanayohusu kuhamasisha chuki, vurugu na uchochezi. Kwa mujibu wa Hakimu Thomas Simba, kosa ambalo hawajatiwa nalo hatiani watuhumiwa wote 9 ni kosa la kwanza ambalo ni kufanya mikusanyiko usio halali. Akitoa hukumu ya kesi hiyo namba 112 iliyofunguliwa Machi 7 mwaka 2018, Hakimu Simba amesema anatoa adhabu kali kwa kuzingatia hoja ya kuwa washtakiwa ni wakosaji wa kwanza na wanatakiwa kupewa huruma, ukizingatiwa wengine walishakaa mahabusu, hivyo kukaa kwao ndani ni adhabu tosha. Katika adhabu hiyo, Mheshimiwa Freeman Mbowe amehukumiwa kulipa shilingi milioni 70, Halima Mdee shilingi milioni 40, Dr. Vincent Mashinji kulipa shilingi milioni 30, John Heche shilingi milioni 40, Mchungaji Peter Msigwa milioni 40, Esther Bulaya shilingi milioni 40, John Mnyika shilingi milioni 30, Salum Mwalimu shilingi milioni 30 na Esther Matiko shilingi milioni 30, au akishindwa kulipa fedha hizo kwenda jela miezi 5 kila mmoja. Akiwasilisha hoja kabla ya hukumu hiyo kutangazwa, wakili mkuu wa serikali, wakili msomi Faraja Nchimbi, amesema washtakiwa hao wanapaswa kupewa adhabu kali kutokana na mashtaka yao kuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kwa kuchochea vurugu wakati wakifanya mkutano wa kufunga kampeni Februari 16 mwaka 2018 katika viwanja vya Buibui Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Peter Kibatala akiwasilisha hoja ameiomba mahakama kuwapunguzia adhabu ya kifungo viongozi hao kwa kuwa ni kosa lao la kwanza na hawana makosa mengine kama hayo, hoja ambayo ilikubaliwa na hakimu Thomas Simba wakati akisoma hukumu yake. Muda wote wakati kesi hiyo ikiendelea kusomwa, jeshi la polisi liliimarisha ulinzi mkali katika viwanja vyote vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kabla hukumu hiyo kusomwa majira ya mchana, vurugu zilitokeza katika lango kuu la kuingia katika mahakama namba 1 ambapo hukumu hiyo ilisomwa. Ni katika mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambapo takribani safari ya miaka 2 na siku 5 imehitimishwa leo, ambapo mahakama hii imetoa hukumu kwa viongozi waandamizi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuweza kutoa fursa kwa viongozi hawa sasa kuendelea na shughuli zao zingine kama watakizi vigezo vilivyotolewa na mahakama. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.
Asante Juma Kapalatu kwa taarifa hiyo. Washtakiwa wote wamepelekwa Segerea baada ya kukwama kulipa fedha hizo mara baada ya hukumu hiyo.